Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawasili hivi sasa. Tunakwenda moja kwa moja kule. Naam, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma pamoja na waziri mwenye dhamana ya kilimo, waziri wa mifugo na uvuvi, katibu mkuu Wizara ya Kilimo, katibu mkuu mifugo na uvuvi, pamoja na viongozi waandamizi wako tayari kabisa kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawasili hivi sasa katika eneo hili la Wizara ya Kilimo. Katika eneo hili la Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Rais atajionea mashamba ya mfano ya umwagiliaji, lakini pia atajionea mitambo ya kisasa ya umwagiliaji ambayo ameinunua yeye Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu. Karibu sana Mheshimiwa Rais, na bila kupoteza muda nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, karibu tena. Hapa nitamkaribisha mkurugenzi mkuu wa Tume ya Umwagiliaji, atakupa brief na wakati unatoka inshallah utapanda pale ili uone ile mitambo inayoonekana kule. Mheshimiwa Rais, kama ulivyotuelekeza miaka mitatu iliyopita, teknolojia utakayoziona hizi watatoa maelezo wataalamu, ni teknolojia za kawaida za mashambani, lakini kitu ambacho ni unique ni kwamba teknolojia ile unayoiona utakayoiona kule juu ndio ambayo sasa hivi tunaitumia kwenye mashamba yote ya mbegu ya serikali. Utakumbuka mwaka 2023 ulizindua shamba moja pale Tabora, lakini shamba la Msimba na lenyewe tumeinstall hii system ya pivot na gun system, lakini vile vile shamba la Arusha tumeinstall hivyo hivyo. Sasa hivi tuna jumla ya mashamba ya serikali 5, na hivi sasa hii kampuni ya Renkent ambayo tunafanya nayo kazi tunafanya final design Namtumbo. Kwa hiyo katika hekta 13,000 tulizonazo za ardhi za serikali zote zitakuwa na modern technology za irrigation ili uzalishaji ufanyike mwaka mzima katika eneo jingine. Ulitupa fedha kwa ajili ya kununua vifaa, kwa hiyo naomba nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa Tume ya Umwagiliaji aweze kutoa brief. Karibu.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Lengo letu Mheshimiwa Rais kukuleta hapa ni kuonyesha teknolojia ya chini ya mkulima wa kawaida. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais Waziri amezungumza, ile ni ya high level ambayo Watanzania wengi, wakulima wengi wanaweza wasiweze kuikuta. Sasa hii hapa ya mfereji, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inakuwa inatengeneza mifereji hii mikubwa ambayo inatoa chanzo cha maji kwenye mto au kwenye bwawa. Tuna aina mbili za mabwawa. Tuna bwawa tunajenga kwa sementi na tuna bwawa tunajenga tunaweka laina ngumu kuzuia maji yasipotee. Kwa hiyo kwenye blocks tunaweza kutengenezea wakulima, tunakuwa na vigawa maji vidogo kama vile. Kwa hiyo ndani ya block moja wakulima wanakubaliana kwamba tutagawanaje maji. Kwa hiyo kama block leo ni muda hapa, wanafungulia wanapata maji wale, alafu wanafunga wanapata wale wengine. Kwa system hii inafanya wengi zaidi wanaweza kutumia, lakini pia maji yanatumika vizuri na hayaharibiki. Kwa sababu pamoja na kutumia umwagiliaji bado tuna jukumu la kulinda mazingira kama vile dira inavyozungumza ya 2050. Kwa kigezo hicho sisi tunakifanyia vizuri. Lakini pia tuna teknolojia ya sprinklers ambazo za kawaida.
Na tuna teknolojia ya mabomba kumwagilia kwenye matuta ambayo maji yanasambaa tu kwa taratibu. Kwa hiyo hii tuliokuleta hapa ni ili uone kwamba kule kwa wananchi wa kawaida tunawapelekea utaratibu kama huu. Tumenunua magari 19 ya umwagiliaji ambayo fedha umetupatia. Sasa hivi magari 15 yameshafika, tunayo. Bado mengine matatu yanakuja yako njiani eneo yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti iliyopita tumenunua pampu 2000 za kuchukua maji kwenye maeneo ya mito. Maeneo kama Mwanza, maeneo kama ya Tanganyika, Lake Victoria, yale hayahitaji visima. Kwa hiyo tunawapa pampu zile ambazo ni za sola kulinda mazingira, wanachukua maji wanaenda kwenye ziwa, wanaenda kutumia. Kwa hiyo yote ni mwendelezo, haileti athari, haileti athari kwa sababu ni maji madogo sana wanayotumia ya control, ni maji madogo sana wanayotumia. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais, ni kwamba sasa kilimo hiki kinakwenda kusaidiwa zaidi na zile centers za vifaa vya zana za kilimo ambazo Wizara ya Kilimo inaziweka kwenye kila mkoa, kwenye kila wilaya, kwenye kila kata. Kwa hiyo ina maana wakulima wataweza kulima vizuri, watapata mbegu nzuri, watapata maji ya uhakika. Then kinachofuatia ni uhifadhi, ambayo kwenye miradi ambayo tunaifanya sisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tunajenga maghala na processing unit. Kwa hiki ndio ambacho Mheshimiwa Rais ambacho tutaka tukuonyesha. Lakini tumeanza mazungumzo na hii kampuni ya Ranking na Proagro. Proagro ni local contractor ambayo tuko naye hapa. Yeye Proagro tuingie nao jambo tunazungumza kule, tuanze assembling hapa Tanzania, kwa sababu sehemu kubwa ya vile vifaa tunaweza kuipata hapa nchini. Kwa maana yake tutaongeza ajira, lakini tutasave dola ya nje, lakini pia tutaona ajira ndani kwa serikali kwa kodi. Kwa hilo zoezi tunaendelea nao, tuko kwenye mazungumzo na mwakilishi kutoka Marekani yuko hapa, amekuja kwa ajili ya kuona maonyesho haya. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, kwenye eneo hili hapa sasa, kwa sababu wewe ni mkulima namba moja kwetu sisi tunakuchukua, na wewe ndio umwagiliaji umetupa wewe. Kwa hiyo Proagro na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inakuomba uwapatie ekari 50 tuweze kuwekea mtambo ule wa kisasa wa umwagiliaji. Inaweza kuwa Tanzania bara, inaweza kuwa pia Kizimkazi, ekari 50. Utatuelekeza. Sawa, utatuelekeza tukutengenezee shamba la kisasa ili nawe kwenye mapumziko uweze kwenda kulitembelea. Hiyo ni zawadi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na Proagro kwako wewe kama mkulima nambari 1. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwashe Mheshimiwa Rais, Waziri na Mtendaji Mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, Mheshimiwa Waziri Bwana Mndolwa, ili tuweze kupata hiyo picha nzuri. Naam, hayo ni mashamba ya mfano kwa njia ya umwagiliaji ambapo yanakuwa na tija kwa sababu unaweza ukavuna mara nyingi zaidi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Na haya ni mabadiliko makubwa na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika. Asante Mheshimiwa Rais. Sasa kwa heshima na taadhima tunaenda kupanda juu. Sasa pale ni Mheshimiwa Rais, Waziri wa Kilimo, Mtendaji Mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa sababu eneo ni dogo, wengine wote tutabaki chini, na mwakilishi wa kampuni ya Agro mmoja. Tutazingatia wanaokwenda juu, wengine wote wanabaki. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mtendaji Mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Na mwakilishi mmoja kutoka katika kampuni Agro. Yes. Okay. Grayson Maro ameshapanda. Huyu hapa.
Kupeleka kwenye mitaro huko. Okay. Kwa visima vinakuwa vimechimbwa somewhere. Vinakuwa connected.
Kwenye mashamba makubwa ya mbegu sasa hivi yote, ukienda Arusha shamba letu tumeshafunga, ukienda Msimba shamba letu tumeshafunga, ukienda Siriani shamba letu tumeshafunga. Na modo yetu sasa hivi kwa sababu tumekuwa na makampuni ya foreign zaidi kwenye mbegu. Kwa hiyo sasa hivi yote yametumika kuzalisha mbegu. Kwa hiyo sisi tuna invest infrastructure development, halafu tunawapa ardhi, wao wanazalisha mbegu ili kuweza kualign na ule mpango wa ruzuku, kwa sababu tutakuwa tuna end to end control ya kile ambacho kinachotokea. Kwa hiyo sasa hivi tuna kampuni 26. Ndiko itakapokuwa National Mechanization Center. Tumeshaanza kununua vile vifaa.
Nini? Harvester.
Kuna combine harvester, kuna matrekta makubwa, tumeagiza bulldozers, excavators.
Harvester.
Halafu mabwawa mengi yana challenge ya kujaa tope.
Yes.
Sasa tumeagiza mashine ambazo zitakuwepo hapa kwa sababu mkulima wa kawaida hawezi kununua. Kwa hiyo zile mashine zinaingia kwenye mabwawa, zinakuwa zinaelea kama boti vile, lakini kazi yake ni kusafisha tope kutoka kwenye mabwawa, kwa sababu ukiangalia mabwawa yaliyojengwa toka miaka ya 70 mengi yamejaa matope. Kwa hiyo tumeleta hizo vifaa, tunaleta hivyo vifaa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kusafisha maintenance ya mabwawa. Yeah.
Good. Okay. Sawa sawa. Mimi nataka tume ifanye kazi. Tuzalishe, tuzalishe. Kilimo fortunately, vitengo vote ambavyo ule mnyororo wote wa kilimo mpaka kupata mazao ya mwisho na quality yake kuwa controlled vizuri, wote wamekaa vizuri. Sasa tujitahidi tu kuwapa hamasa waendelee kufanya kazi. Kama ni mzalishaji wa mbegu azalishe zaidi, anayesimamia umwagiliaji ajue anafanya nini, anayesimamia mahala kuhifadhi afanye nini, anaye control quality za mbegu za mazao tunayovuna wanafanya nini. Mradi baada ya miaka tukifika 29 huko 30 Tanzania tusimame tuwe
Na mfano 88 sasa hivi hii ya hapa hapatofungwa.
Yeah.
Kwa yani all activities zitaendelea. Mfano wauza matrekta tumeshaongea nao jana, wataendelea kufanyia biashara hapa hapa.
Zitaendelea. Okay.
Tume wataendelea kufanya hivi. Tumehamisha ile center ya kumonitor tractors zitakazokuwepo na ugani na nini yote na yenyewe itakuwa humu ndani.
Safi.
Kwa hiyo eneo la 88 litaendelea kuwa active throughout the year.
Active. Okay. Haya, hongereni sana.
Haya, asante, tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Sasa wengine wote twendeni katika eneo lililoandaliwa kwa ajili ya mkutano. Mheshimiwa Rais.